Kununuliwa huku mtu anaiomba imani kwa vyovyote vile, anasema mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuniamini, watarajie makubwa kutoka kwangu. Huyo ni mshambuliaji mpya wa Young Africa Ibrahim Toure, ambaye yeye anakuambia Yanga inachohitajika kufanya ama mashabiki wa Yanga, maana ndo watu Mkenge amesema katika watu ambao hawana unafiki mashabiki wa Yanga kwenye nyeupe nyeupe, yes, timu zote za Kariakoo ni miongoni mwa watu ambao kwenye nyeupe wanakupa nyeupe, kwenye black wanakuonesha hapa ni
Ah, wa timu zote mbili.
Amuulize Dube.
black. Yes, yeye anakuambia kwamba wanahitaji kupewa muda na kuaminiwa.
Alilia kaka.
Kumbuka kwamba Raymond na Mkenge aliyetoka pale ni nani na aliimbwa kwa kiasi gani? Prince Dube pengine hakuwahi kufanya makubwa sana, lakini miongoni mwa wachezaji ambayo akiingia tunaona mara nyingi alikuwa akiwainua mashabiki, mara nyingi walikuwa wakimshangilia. Unadhani pengine kweli Yanga sasa wamepania kwenye kuboresha kikosi chao na kumshusha Ibrahim tu, na ana haki ya kusema kwamba anahitaji muda, kwamba tunaamini kwamba atadhihirisha hiki ambacho anakizungumza.
Kwanza Kaina, kabla hajahitaji muda no, kabla hajahitaji hiyo kukopeshwa imani, anapaswa kupambana katika kiwanja cha mazoezi, kwa sababu katika eneo lake Yanga wana mtu anaitwa Shashaman
Peter Shalulile,
Peter Shalulile, mzee wangu, kwa maana profaili, mambo aliwahi kuyafanya, historia, Shalulile anawacha mbali, sio huyo Ibrahim Toure, washambuliaji wengi sana kwenye ligi yetu, wengi mno.
historia. Kwa historia.
Yes, kwa sababu ukizungumzia defending champion wa CAF Champions League, Shalulile anayo hiyo medali, kwa sababu msimu uliopita walichukua na yeye alikuwa sehemu ya timu ya Mamelodi. Kwa unaweza ukaona sio kitu kidogo ambacho yeye anachokiomba, kwa sababu unaweza ukapewa imani, watu wakukopesha imani, utapenetrate mbele ya Shalulile. Yaani unajua kuna usajili mwingine unaofanywa Kaina na Lei. Nyinyi wenyewe sio wachezaji kambini, mnajua hapa kikosi cha kwanza nani anacheza nani acheze.
Alizungumza mwanao nani wa Sabato.
Eh, Kisabato, yes. Kevin anakwambia mimi nimeweza timu ya taifa. Kuna Simoni katokea Wydad. Kuna Samatta katokea Aston Villa. Kuna Chidi Mandawa katokea Bidi nini Bidvest sijui.
Bidvest ya Afrika Kusini.
Alafu eti kuna mimi nimetokea Geita. Unaona kabisa hapa katika mizania ukiwekwa na Pwaya. Of course, Shalulile ni jina kubwa, lakini kwenye mazoezi jamaa anaweza kaenda kamwonyesha kitu kingine kabisa, na advantage anayo Shalulile, huyu mwalimu aliyepo ni mwalimu ambaye tayari amewahi kufanya kazi na Shalulile. Kwa hiyo unaweza kaona ugumu ni kiasi gani kwa Ibrahim Toure, lakini mwisho wa siku ndio maana timu chama kama sasa hivi timu inasajili wachezaji 40, sio mchezaji mmoja ama wawili. Kwa hiyo mimi nafikiri ana kazi ya kufanya. Ujue kabla ujue Shalulile na kwa namba za jamaa, jamaa kapiga magoli mengi mzee wangu. Kapiga goli kama 35 kwa misimu miwili iliyopita.
Yeah.
Msimu uliopita tukatia chuma 19 kwenye ligi na goli moja kwenye michuano mingine ya Nyuma yake alipiga goli 17 kama sikosei.
Nyuma yake unaweza ukaona ukipiga karibia goli 35 sio namba mbaya, lakini we nani?
Sawa bwana Mkenge, nataka niache swali kipindi tunaenda break tutarudi. Nataka niache swali kwa mtazamaji pamoja na sisi wenyewe. Tumeona Yanga kuna tetesi zinasemekana kwamba pengine Depu kapunguzwa, maana tunafahamu Yanga yenyewe Ali juzi anaelezea kwamba najua mnatuuliza sisi washambuliaji wetu wote hawa mimi tuliwasajili tutawapeleka wapi?
Laurindo.
Kikubwa ni kwamba wenyewe wanayo nafasi ya kuwaweka ni sawa, lakini inasemekana Depu bwana anaweza akapunguzwa. Wamemwacha Dube, wamemwacha na Depu. Pengine labda ilikuwa ni sahihi, Yanga ilikuwa na haja ya kuacha washambuliaji wote hawa kwa pamoja. Tutakuja hilo kulizungumzia, na kwako wewe ambao unatufuatilia, pengine mtazamo wako ni upi katika hili? Twende break, turudi tuipull gia nambari 2.